Hii tutaangazia masuala tofauti. Ijumaa hii tukitaka kuangazia masuala ya kitaifa, tuangazie ruwaza ya maendeleo ya taifa. Rais William Ruto ameitisha mkutano tarehe 12 Agosti ambayo itakuwa ni Jumatano, ni kama majuma mawili yajayo ama ni juma lijalo, ambapo atakuwa tunakwenda kuzungumzia masuala hayo, majuma mawili yajayo ambapo tutakuwa tunazungumzia masuala hayo. Je, hapa kutakuwa tunaangazia nini hasa wakati ameita kila mtu kutoka sekta zote kuja katika meza kuzungumzia masuala ya ruwaza ya 2030? Je, kwake yeye anahisi ruwaza ya 2030 imefanya ilichofanya, lakini bado kuna mapungufu makubwa ambayo lazima yajazwe, kwa sababu katika miongo miwili ambapo ruwaza ya 2030 imekuwa ikitumika toka mwaka 2008 hadi sasa, kuna yale ambayo imeafikia na yale ambayo hayajafikia. Mimi sitaki kuipatia alama, lakini studioni ninaye Mheshimiwa Wachiga ambaye ni mwakilishi wa wadi wa eneo hilo ambaye ni Kiragu Thuku. Tutakuwa tukizungumzia masuala hayo kuhusiana na vision hiyo 2030 and beyond, mwenyewe alivyosema. Je, huko baadaye ni kupi? Nimesikia Kisumu akisema vision inafaa kuwa vision 2027 kwanza, tusimamie hapo kabla hatajua zungumzia hiyo ya 2030. Mheshimiwa Thuku, karibu sana.
Asante, nashukuru sana ndugu Yeri.
Tukizungumzia kwamba ruwaza ya mwaka 2030 hafai kuzungumzia kwa sasa hivi, ni haki kweli?
Asanti na salamu kwanza kwa watazamaji wetu. Unajua Vision 2030 sio kana kwamba tunasema ati imesimama, lakini twasema 2030 iko hapa tu karibuni miaka mitatu yaja. Na unajua kuna yale labda yameweza kutimizwa kwa nchi, na vile huwa tunasema kwa kimombo, Kenya is a developing country. Tunaendelea kujikuza. Kwa hivyo kuna mengi labda yamefanyika, lakini pia kuna mengi ambayo hayajafanyika. Na kaa ulimsikiza Mheshimiwa Rais, aliweza kueleza wakati tulikuwa tunapata uhuru wetu, kuna yale mataifa ambayo tulikuwa tuko kwa kiwango kimoja, lakini yale mataifa GDP yake yakaja yakawa yameenda mbele sana. Kukawa na mfumo wa pili wa mataifa pia tulikuwa sawia, lakini pia yale mataifa yakaja pia yakatuasha nyuma, akatuleta mpaka karibu katika bara la Afrika, katika nchi ya Ghana and of all countries Zimbabwe. Ati ya kwamba Zimbabwe kiuchumi wako mbele yetu, na ili isipokuwa sasa wale wapinzani wetu utawasikia sasa wakijaribu kukoroga maneno sana.
Kama
Wewe utawasikia tu, lakini uzuri ni kwamba rais amefungua discussion, so mtu aseme yake. Lakini la muhimu ni kwamba unajua, hata ukienda kwa wananchi, kila mtu anafaa kuyakidhi majukumu fulani kwa maisha yake, na kila mtu, kila Mkenya ambaye ako na uwezo huamka asubuhi kwenda kujitafutia. Na hapa kile tunaongea juu yake ni hali ya Wakenya kuweza kujimudu na kukidhi mahitaji yao. Na ndio tunasema hivi, rais kwa maono yake na ambayo mimi nayaona yako sawa kabisa ni ya kwamba anaomba sasa tuanze mjadala wa kitaifa, tuache tu kulia, oh, sijui taifa hili lilituacha nyuma, sijui hili lingine limetuacha nyuma, sijui nini haijafanyika. Sasa tuanze mchakato mpya ya kufanya yale ambao mataifa mengine yamefanya na yakaweza kutamba, yakawa yako mbele yetu. Ni nini hii Ghana wamefanya? Ni nini hii Zimbabwe wamefanya?
Nini mpaka wakaweza ati sasa wametupita? Ni nini hii mataifa mengi kama ile Singapore, kama mataifa kama Vietnam, ulisikia rais mwenyewe akitaja, ni nini ambayo yameweza kufanya ili per capita yake ikawa iko juu na wakawa wametuasha kwa jinsi ambavyo wamefanya.
Ndio.
Imagine taifa kama Uchina, kuna wakati tulikuwa sisi wenyewe tuko mbele ya Uchina, sasa wako maradufu, wametuacha kwa maili nyingi sana.
Ndio.
So mjadala ambao rais wetu anasema tuufuatilie ni je, haya mataifa ni mambo gani wameweza kuyafanya ili waweze kufika pahali wamefika. Kwa hivyo ni wakati sasa tutoke kwa ile mambo sijui eh? Tunataka tu kuongea mambo huu sijui hii tuko mlima huu, sijui tuko mlima gani, sijui tuko pahali gani ingine, sijui sisi ni watu ya ziwa, sijui tuko wapi. Tuongee, je, ni wapi tumepata, na juu 2030 iko karibu hapa, kwani tutafika 2030 tuseme maendeleo yetu hapo ndio tumefika kikomo?
Hapana.
Hapana. Ndio twasema kuanzia hapo, je, ni lipi lahitajika? Na rais akaeleza vizuri, sio ati ya kwamba ati hii itakuwa kitu ya wanasiasa, sio kusema hii itakuwa mambo ya viongozi peke yake, la hasha. Na ningependa kukupeleka, unajua ni vizuri unajua haya mambo rais anaongea kuyahusu, sio tu ati ni maneno. Katiba yetu Article 43 ndio imelenga sana mambo ambayo Mheshimiwa Rais alikuwa anaongea juu yake na kuyatimiza. Na Article 43 pia inatuelekeza kwa Article 21, na Article 21(2), ukiniruhusu nitasoma kwa kimombo, inasema the state, na ni nani ni mkubwa wa state? Ni rais mwenyewe. The state shall take legislative, policy and other measures, including the setting of standards, to achieve the progressive realization of the rights guaranteed under Article 43. Na jana hotuba ya rais chenye ililenga ni Article 43. Na Article 43 inasemaje? Inasema Article 43 of the Constitution of Kenya guarantees economic and social rights, specifically including healthcare, ndio serikali imeleta maneno ya SHA, adequate housing. Hii housing watu wanatuletea kisirani hapa kila wakati, iko kwa katiba Article 43, housing and food. Na ukiangalia hayo tu ni kwamba rais amekuwa katika mstari wa mbele wa kuyasukuma hayo ambayo Article 43 inaongea juu yake.
Ndio.
Na wanasema it sets the baseline standards for the basic needs every person in the country is entitled to receive. Kwa hivyo sasa ukisikiza hayo, ni wapi rais amepotea?
Bila shaka umeyasema hayo, lakini rais alizungumzia swala la kwamba ruwaza ya mwaka 2030 imetufanyia kazi, lakini ina vitu ambavyo haijaafikia. Ni vitu vipi hivi, na wewe unadhani tutaweza kuviafikia aje katika hiyo ruwaza mpya ambayo tunataka kuiweka?
Unajua, tuseme mambo ya afya. Mambo ya afya uliona wakati tulikuwa wakati wa serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
Ndio.
Juu hapo ndio niliona we made an attempt ya kufanya universal health coverage, UHC, na kukaa mpaka na zile kaunti nne, Nyeri ilikuwa mmoja wako. Manake huko tulisema, walisema non-communicable diseases ni Nyeri tunaongoza.
Ni nyingi.
Kuna ile ingine wakaenda wakasema pande ya Nyanza, pande ya Machakos tulikuwa kaunti nne.
Ya Machakos sababu ya ajali nyingi zinazotokea kwenye barabara ya Mombasa. Ndio.
Kule pande za Nyanza wakasema ni mambo ya malaria. So ikaenda tuka we experimented na hiyo mambo ya UHC, lakini ikaenda ika collapse.
Sasa Mheshimiwa William Ruto na serikali hii amekuja amesema we should aim to kila Mkenya awe covered na mambo ya SHA.
Ndio.
Na mi husikia watu wengi sana wakituambia mambo ya NHIF, oh, sijui ilikuwa inafanya nini, sijui ilikuwa nzuri, sijui nini, lakini tukumbushane, NHIF ilikuwa inagharamia Wakenya milioni 7, milioni 8. Kufikia wakati huu SHA inagharamia Wakenya takriban milioni 30. Kwa hivyo hata kama kuna zile changamoto, lakini ni kwamba saa hii tumepata mwongozo wa kuweza ati kila Mkenya kulingana na Article 43 ya katiba yetu inasema some of the core economic and social rights, number one is health.
Ndio.
So hatuwezi kaa hapa tunapigana tu kelele, oh, SHA itaanguka, oh, SHA itafanya nini? No, tuna push tuweze kuona ya kwamba kila Mkenya ako covered, na hata kama there is no policy, hata wale watu wanajua. Yeah.
Umezungumzia SHA Mheshimiwa Thuku.
Ungeniruhusu nimalizie hapo niseme ya kwamba hakuna policy yoyote ati ina cover 100% for eternity. Ati iwe hiyo kitu ati kila siku. Every policy have its limit. Sasa niulize hivyo, nataka kuniulize.
Bila shaka, kwa sababu umezungumzia SHA. Leo asubuhi kuna jamaa amenipigia simu, ako hospitali, kwa sababu yuko kwa hospitali ya binafsi, anahitaji kusaidiwa kuchanga. SHA imemlipia shilingi 7,000 peke yake katika deni la shilingi 45,000. Kwa hivyo SHA inajuaje kwamba huwa anafaa kulipiwa 7, huwa anafaa kulipiwa 10, huwa anafaa kulipiwa 3, na ni wapi ambako anafaa kulipiwa hivyo vyote?
Unajua SHA iko na vitengo tofauti tofauti, na ni vizuri, unajua wale watu wameharibu hii mambo ya SHA sana ni wanasiasa, because wamekuwa wana mislead watu, mara huu SHA ita collapse, hata watu wengine wanakataa kujiandikisha, oh, mara hii mara SHA iko na hili. Ni vizuri wananchi wetu badala ya kupotoshwa na wananchi, katika vituo vingi, hata zahanati zile za kule mashinani, kuna mtu ako pale, kuna msimamizi pale wa social health ama wa hiyo mambo ya health insurance, na ni vizuri wananchi wetu waweze kuengage wale wahudumu wa SHA wako katika vituo mbalimbali, ndio waweze kuelezewa aina tofauti tofauti ambazo SHA inaweza kugharamia. Manake kuna yule wa kwenda na kurudi nyumbani, kuna yule wa kwenda na kulazwa. Ni vizuri kila mtu ambaye ako katika sehemu yote ya Kenya aweze kuelezea ama aweze kuelezewa na wale wahudumu wa SHA na waweze kuandamana kuangalia wewe uko covered katika kitengo gani. Na mtu kama huyu amekuambia hivyo, uzuri ni awasiliane na maafisa wetu wa SHA katika eneo lile. Hata mimi mwenyewe nikijua, mi naweza mshikanisha na watu wa SHA pande ile, ndio manake hakuna haja kuja
Lakini mheshimiwa, sawa umewashikanisha, lakini nani ambaye anapanga hivi? Maanake sasa hivi umepata ajali, sikuombei hayo, ama nimepata ajali, nimepelekwa katika hospitali ya binafsi. Mimi sina uwezo wa kusema nipelekeni Makueni Hospital ama nipelekeni sasa hivi hospitali ya binafsi ambayo iko Makindu. Sina uwezo huo. Mimi niko kwenye hali ambayo nahitaji huduma ya afya ya dharura. Nishapelekwa katika hospitali ya binafsi. SHA ikisema hapa sisi tunakulipia 7,000 peke yake.
Acha kwanza nikwambie kitu kimoja. Na unajua saa zingine huwa hata tuna sijui ni kukosa kuelewa, sijui ni nini, lakini Article 43 State Obligations and Emergency Care, katiba yetu vile inasema emergency treatment, no person may be denied emergency medical treatment. Hiyo haijalishi whether you have money or not.
Sawa.
Na sio mimi Thuku nasema, ni katiba yetu.
Ndio, ni katiba.
Na mtu yeyote katika sehemu yote ya nchi hii yetu ya Kenya awe akijua hivyo. Unajua saa zingine Sisi hukwazwa na kutojua. Ikiwa mtu ataletwa kwa hospitali yoyote ile, iwe ni ya umma, iwe ni ya private, ni makosa kubwa na ni kukiuka katiba ya nchi ya Kenya iwapo mtu yeyote atakatazwa matibabu. Katiba inasema tibu mtu, mfuate mambo ya pesa baadaye.
Ametibiwa, lakini sasa ni wakati wa kutoka. Unahitajika ulipe 45,000. Ako na 7 peke yake yeye, ambazo ile SHA ambayo amekuwa akilipa inaweza kulipia ama kugharamia.
Ile inaruhusu, na ndio nimesema pale pale lazima kuna wahudumu wa SHA anafaa kuwasiliana nao ili waweze kujua hayo. Lakini tuwasema hivi, unajua vile umesema hakuna mtu hujua wakati ajali inaweza tokea, unaona?
Ndio kabisa.
So before hata ifike kiwango hicho, na manake tunajua ajali haina kinga, ni vizuri tu unaangalia cover yako.
Ndio.
Leo hii mtoto wangu, leo hii mimi mwenyewe, kama nikiwa sijihisi vizuri, je, ile cover naweza pata inakaa aje? Na niko na hakika wale wahudumu wa SHA wataweza kuelimisha watu wetu. Vile vile kuna mambo ya housing na sanitation. Ni mambo ya muhimu sana, na hiyo inasema right to accessible and adequate housing with reasonable sanitation standards. Hiyo Mkenya yeyote anafaa kuwa na hiyo. Na ndio ukaona hata Mheshimiwa Rais na serikali yetu ya Kenya Kwanza kasema, unajua mambo ya slum upgrading ni jambo la muhimu zaidi. Unajua kuna Wakenya tena karibu pia milioni 8 wamekuwa wakiishi katika mazingira duni, unaona, katika mazingira duni sana, hawana vyoo, hawana nini, na ndio serikali ikaingilia na tukasema ni vizuri hao pia ni binadamu wenzetu, lazima mazingira yao yaweze kuimarishwa.
Mchakato wa kuchukua nyumba hizo za bei nafuu unaufahamu?
Na ufahamu, si una apply kupitia kwa Boma Yangu, si unakuwa sasa unalipa malipo kwa malipo pole pole.
Alafu
Na unajua sasa hapa tofauti ni kwamba landlord, right? Kama umekodi kwa landlord na hawa wamekuwa wakipiga sana huu mchakato, manake wanaona they may lose. Landlord ukimlipa pesa 10,000, 20,000, 30,000, 40,000, chochote kile unalipa wewe, hata ukiishi kwa ile nyumba kwa miaka 30, siku utafika kutoka, unaambiwa kwa heri, enda salama ndugu. Tofauti na hizi nyumba za affordable housing, ukiapply pale na upate nafasi ya kupata hiyo nyumba, ukilipa mwisho wa mwezi, the more you get closer to owning that house. Ukilipa ina reduce, ukilipa ina reduce.
Najua iko na reducing interest, naelewa vyote hivyo.
Kwa hivyo yes, kwa hivyo baada ya miaka kadhaa wewe utakuwa umelipa ile rent, bado ungekuwa unalipa, lakini hapa tofauti ni kwamba ile nyumba mwishowe itakuwa ni yako.
Ndio.
Makosa hapo yako wapi?
Kwanza inakuhitaji ufanye nini?
Kuapply tu.
Ku apply tu?
Yeah.
Si ku apply tu. Rudi uangalie, nimeona ukiangalia sana. Nataka usome tena alafu niambie kama ni ku apply tu. Vincent Opio, karibu sana studioni. Rais jana amehutubia taifa, kama na imani kwamba umefuatilia mazungumzo hayo kuhusiana na ajenda ya maendeleo ya taifa hili kupita ruwaza ya mwaka 2030. Kama kijana msomi, unadhani ruwaza ya 2030 mapungufu yake yalikuwa yapi ambayo hatukuweza kuyafikia?
Kwanza kabisa ningependa kuomba msamaha kwa kufika late.
Haina neno, karibu sana.
Mtanielewa na niwie radhi hapo.
Haina neno, karibu.
Alafu pili pia naitwa Evans, si Vincent.
Evans. Oh, Evans. Evans, ndio.
Okay, sasa ukiangalia hii mambo ya Vision 2030 tulifail kufika kwa sababu ya various factors. Na hii serikali zenye zimekuwa hapo kuanzia ile serikali ya Kibaki mpaka yenye iko sasa hivi, ni kuwa the only performing government was the Kibaki one. Lakini hizi mbili zenye zilikuja after Kibaki, mambo imekuwa ni mbaya sana na tumekosa kufikia hapo kwa sababu kumekuwa na changamoto mingi, na changamoto ni kama zile kumekuwa na corruption. Unaona corruption is a disease na imekuwa ni ugonjwa, imekuwa ni ugonjwa kama ile ya, yani ugonjwa unaweza tibu kidogo upone, alafu tena urudi baadaye.
Kama saratani tu wanasema.
Kama saratani sasa. Ama pia unaweza sambaza hiyo ugonjwa pia kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine. Na hiyo ndio imekuwa ishu kubwa sana yenye imekuwa ikileta tunaendelea kurudi chini wakati ambapo country zingine zinaendelea kwenda mbele. Nilisikia rais akisema kwamba Zimbabwe saa hii iko juu yetu.
Ghana.
Nikasikia akisema Ghana iko juu yetu. Lakini ukiangalia wakati wote ni sisi tumekuwa pale juu. Tumekuwa tukiwaleta, ni kama sisi yani ndio tulikuwa tunaongoza pale. Lakini kama imefika wakati nchi kama Zimbabwe inakuwa mbele yetu, hiyo inamaanisha tuko na shida kubwa sana inaendelea katika nchi yetu ya Kenya. Na nchi yetu
Nchi kwa wakati mmoja ulikuwa unabeba milioni 10 ndio ukanunue mkate wanasema.
lakini sasa hivi ukiangalia ile nchi, yani kuna mabadiliko kubwa sana imefanyika pale Zimbabwe, na ambapo sisi tunajua, unajua shida yetu sisi wa Kenya ni moja tu. Tunajua shida ni nini na tunajua suluhisho, lakini hatutaki kufanya, hatutaki kutekeleza maudhui ambayo yanahitaji ndio tufikie kile kilele ambacho tunafaa kuwa mahali penye tuko. Kama Rais Ruto kwa mfano, anajua ya kwamba huyu mtu ako na kesi, huyu mtu ako na hii mambo ya corruption, huyu mtu ako na nini, lakini bado rais mwenyewe tu tena yeye ndiye anamuita kumpea cheo fulani katika serikalini. Rais bado yeye mwenyewe ndiye anamuita anamtetea. Like, unaona sasa hii issue ya kuprotect the nini, the hao watu wako corrupt hawa. Hiyo ni ugonjwa yenye imekuwa ikitukula. Unaona?
Amezungumzia kutokuwa na usawa ambayo imekwamisha swala la pia la kutozalisha zaidi kupitia viwanda. Wakati mmoja tulikuwa tunasikia serikali ilipoingia viwanda vilikuwa vinafunga, lakini jana yeye alisema kwamba wawekezaji zaidi wanataka kuja humu nchini Kenya. Kutokuwa na usawa ni kutokuwa na usawa na maanisha nini hasa? Maanake ni kati ya yale mapungufu ambayo anahisi yeye yamechangia Vision 2030 kutoafikia malengo yake yote kwa ukamilifu.
Kwanza kabisa hiyo sehemu ya viwanda ni kwamba pale nitamkosoa kidogo. Maanake akiingia pale kuna kiwanda kama kile cha Mumias Sugar ambacho alikuwa amesema kilikuwa kimeharibiwa na serikali iliyotangulia kabla ya hii. Yeye akiingia pale ni among zile the promises alikuwa amemake kwamba kutakuwa na mabadiliko na hizo viwanda zitafunguliwa, zitaendelea kufanya kazi. Lakini hata kama Mumias Sugar saa hii inafanya kazi, ni ile imeanza tu juzi. Lakini kwanza aingie mamlakani mpaka sasa hivi haijakuwa ikifanya kazi. Na kuna viwanda alifaa rejelee pia, a revisit. Viwanda kama ile Rivatex ya Eldoret.
Eldoret, ndio.
Unaona? Hicho ni kiwanda ambacho kimekuwa kikigenerate pesa, kikiletea Wakenya manufaa, kikifanyia Wakenya karibu kila kitu.
Lakini hatuna pamba, hatuna pamba.
Unaona? Mbona hatuna pamba?
Anafufuaje Rivatex bila pamba?
Mbona hatuna pamba? Na ile hali tulikuwa tunasoma hata pale primary kwenye vitabu, sisi huwa tunapanda pamba. Tunafaa tujiulize ni nini imeendelea. Unaona? Sasa kama tulikuwa tuna produce pamba, what has happened like so far? Ndio sasa saa hii hatuna hiyo pamba. Hata mahindi ni kitu tumekuwa tukipanda. Hata miwa ni kitu tumekuwa tukipanda. Lakini sasa hivi unasikia tunatoa sukari nje, tunatoa mahindi pia nje. Sasa unajua kitu kama mahindi, mahindi ni kitu yani tunafaa tukue nayo tu. Si kwenda huko Mexico ama kwenda sijui wapi Uganda kuleta mahindi. Unaona?
Asante sana Vince, Evans Opio, kumradhi.
Evans, yeah.
Tunaenda kwenye pumziko fupi, tutakuja utalijibu hilo swala ambalo limekukwaza kidogo, lakini kwanza tupate tama la maji, tukirudi tutakuja kuyajibu baadhi ya maswala hayo.